Hello, kwa majina naitwa Athmani Nasoro, mtaalamu wa kupima na kuuza viwanja kutoka ARDHI_MTAJI. Msimu huu wa sikukuu ya wapendanao Valentine Day, tuna kauli mbiu pale, mpende kwa kiwanja. Sio nampenda penda tu huyo mama, baba, mtoto, jirani, ndugu, mpende kwa kiwanja, mnunulie kwa kiwanja. Leo hii nina vitu muhimu sana vya kukuhadisia na kukusimulia kabla ya kununua kiwanja. Yaani kabla ya wewe kununua kiwanja, vitu gani vifanyike ili usitapeliwe? Vitu gani vifanyike ili usitapeliwe? Kuna vitu kama vitatu vya muhimu unatakiwa uvifanye ili wewe usitapeliwe kwenye hivyo viwanja vyako. Kitu namba moja, kabla ya kununua kiwanja, shamba, ardhi, shirikisha mtaalamu wa ardhi. Huyu mtaalamu wa ardhi ndiye atakaye kusaidia wewe katika matumizi ya ardhi na mpangilio wa hiyo ardhi. Mtaalamu huyu wa ardhi atakusaidia kufanya search, kufuatilia hicho kiwanja. Ataenda halmashauri, akifika halmashauri atajua matumizi bora ya hapo kutokana na serikali ilivyopanga. Kwa hiyo hutonunua sehemu ambayo sio sahihi. Kuna wengine wananuaga sehemu labda barabarani, kwenye maeneo ya shule, mtu unakuta ananunua eneo la wazi, eneo ambalo mabondeni. Kwa hiyo mtaalamu wa ardhi atakusaidia wewe ununue sehemu salama bin salimini na hautoweza kupata mgogoro wa baina yako wewe na serikali kulingana na matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo mtu wa ardhi, mtaalamu wa ardhi yoyote yule aliyekuzunguka atakusaidia katika kununua kiwanja au ardhi na bila kutapeliwa. Huyo ni mtu mmoja. Mtu mwingine ni naweza kusema ni mwanasheria. Mwanasheria ni mtu muhimu sana kwenye kufunga mikataba. Unaponunua ardhi, mwanasheria atakusaidia kufunga ile mikataba ya kisheria. Hiyo mikataba ya kisheria itaonesha umiliki wako wewe umemiliki kisheria. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana huyu wa kumtumia wewe ili usitapeliwe katika masuala ya viwanja au ardhi au shamba. Kwa huyu mwanasheria atakusaidia sana katika kufuatilia kitu hicho. Mtu mwingine tena ambaye atakusaidia wewe usitapeliwe ni serikali ya mtaa, eneo husika ambalo unataka kununua, aidha kiwanja au hiyo ardhi kwenye au shamba. Kwenye hilo eneo kuna uongozi wa serikali ya mtaa. Washirikishe hawa watu. Hawa watu ndio watakusaidia wewe usitapeliwe, kwa sababu hawa ndio wanajua nature ya pale pamekaaje kaaje, wanamjua mmiliki halali au na nani, sijui na nani, kama kuna mgogoro watakwambia. Kwa hiyo hawa watu watakusaidia wewe usipate matatizo unaponunua ardhi yako. Athmani Nasoro hapa naendelea kutoa elimu kutoka ARDHI_MTAJI Investment Limited. Na mtu mwingine wa mwisho muhimu ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ni mtu muhimu sana katika unaponunua ardhi. Unaponunua ardhi wewe kama wewe, hakikisha umefika kwenye ile eneo, unawazungukia majirani. Majirani wote ambao wanazunguka kwenye ile eneo waulize, je, kuna mgogoro? Maana kuna wengine wanauza ardhi ili tu ajivue. Yaani kama hicho kiwanja kina shida anauza ili ajivue, aachane na huo mgogoro, anakuingiza mkenge. Kwa hiyo ukifika site moja kwa moja na ukaongea na wale wa majirani wanaozunguka, watakusaidia sana kutokununua sehemu ambayo yenye mgogoro. Kwa hiyo lazima ufike site pale, uzungukie ile eneo, uwaulizie majirani kwamba hili eneo lina mgogoro. Kama lina mgogoro watakwambia, na kama halina mgogoro watakwambia. Kwa hiyo itakusaidia wewe usinunue ardhi ambayo ina shida au ina changamoto yoyote ile. Athmani Nasoro, mtaalamu wa kupima na kuuza viwanja, bado naendelea kutoa elimu kwenye masuala haya ya ardhi. Unapotaka kununua eneo, shirikisha wataalamu wa ardhi, shirikisha wapimaji. Hao watakusaidia pia kuepuka madalali ambao sio waaminifu. Tunajua mtaani kuna madalali wengi sana. Kuna waaminifu na ambao sio waaminifu. Lakini dalali ambaye sio mwaminifu atakuingiza mkenge na atakusababisha wewe upoteze pesa yako. Kwa hiyo tunakushauri kabla ya kununua ardhi, kiwanja, fuatilia hivi vitu, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Ukifuatilia hivi vitu utanunua eneo salama na wala hautopata mgogoro wa aina yoyote ile. Athmani Nasoro niko hapa kwa ajili ya kukupa elimu kwenye masuala ya ardhi. Na pale ofisini kwetu sisi kauli mbiu ni ile ile, mpende kwa kiwanja. Msimu huu wa sikukuu, huyo baba, mama, kaka, ndugu, mtu yoyote yule pale, mnunulie kiwanja.
Ukinunulia kiwanja utaonyesha mapenzi ya dhati, sio tunapendana pendana tu kienyeji yenyeji. Kwa hiyo hivi vitu nilivyovitaja ndivyo vitu muhimu ambavyo vitakusaidia wewe usiweze kutapeliwa kwenye masuala ya ardhi, kwenye masuala ya kununua kiwanja. Hii dunia imeharibika, watu wengi ni wamekuwa wajanja wajanja tu, haswa baadhi ya madalali ambao hawajanyooka kama rula. Hao madalali ambao hawajanyooka kama rula wanaweza kukuingiza mkenge. Athumani Nassoro kutoka Ardhi Mtaji Investment, tunakushauri fuata haya masharti, huwezi kutapeliwa hata siku moja. Thank you.